Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mchongo ni mmoja na chimbo ni moja tu, ni Dundee TV. Stori zote za town zinakuwa zina kufikia. Mrembo Nicole ambaye ametumika video vixen kwenye wimbo wa Harmonize na izungumzia Bedroom, ameweka wazi kwamba Sarah anachokitafuta atakipata, ama kila ambacho pengine anatamani kiweze kutokea basi kitatokea, kwamba kama ataamua kuweza kumchukua Harmonize basi Sarah atabaki kuweza kuumia roho na kufeki kama wako poa, lakini kumbe kweli hawako poa, na vingine vingi ambavyo pia nitakufahamisha hapa. Lakini pia Sarah ameweza kutoa majibu kuhusiana na yale ambayo yanaendelea. Uko wapi? Join na timu ya watu wengine wengi ambao wako tayari kuweza kufikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini heshima kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, maanake ni kwamba umeshaingia kwenye listi ya wajanja na watu ambao wanakuwa updated, kwa maana ya kuweza kufikiwa na taarifa kwa wakati kila ambapo tunakuwa tumeweza kuzichapisha. As usual, mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Niko tayari kuweza kukumegea mengi zaidi ambayo yameendelea ama yale ambayo yanaendelea. Una kumbukumbu vizuri wimbo wa Harmonize na izungumzia Bedroom ambayo imetoka au ni wimbo ambao sasa hivi ni hit kubwa, imekuwa hivyo na wimbo umekuwa mkubwa sana, umewafikia watu wengi sana. Challenges zimekuwa zinatengenezwa nyingi sana, watu wanajaribu kuweza kuonyesha uwezo wao, kuweza kuchana kwenye beat ambayo inavutia au ina mvuto wa kuweza kufanya kitu chochote ama kuweza kufanya jambo lote. Imefikia hatua mpaka baadhi ya watu wanamshauri Harmonize kama kuweza kutengeneza remix ya Bedroom kupitia baadhi ya watu ambao wanaonyesha uwezo wao kwenye zile challenges videos ambazo amekuwa akiziposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kuna watu wakali sana kule, kama hujapata time hebu pitia kwenye ukurasa wa Instagram wa mtu mzima Harmonize. Watu wana rap sana, utakutana na hizo clip au video ambazo ameziposti Harmonize. Sasa Bedroom ni trend kwa sasa hivi au ni talk of the town kwa hivi sasa, na watu wengi wameonekana kuweza kuvutiwa nayo. Miongoni mwa watu wangu pia wa karibu, mshikaji wangu Kevin Novat ni miongoni mwa watu ambao wanaikubali sana hiyo track na ipo kwenye repeat nafikiri kwenye playlist yake. Kwa hiyo ni kazi kubwa, kazi nzuri ambayo ameifanya Harmonize. Sasa mrembo ambaye yupo kwenye hiyo video na video ambayo ameachia nadhani na juma moja hivi, kwa maana ya wiki kama moja hivi na siku kadhaa hivi toka alivyoiachia hiyo video, na ni wimbo wa pili kuachia kwa maana ya video, lakini ni wimbo namba 1 kutoka kwenye album ya Afro East. Wimbo wa kwanza, video ya kwanza aliachia ni Mama, kwa hiyo imefuata Bedroom. Nafikiri kuna nyingine ambazo zitafuatia. Video Vixen Nicole ndiye ambaye amezua gumzo ama amezungumziwa sana baada ya wimbo huo kuweza kutoka. So far nilikufahamisha pia kwamba video ilishutiwa Italy kwa mujibu pia wa maelekezo ambayo niliyapokea kutoka kwa mwenzangu kwamba video ilishutiwa kule, na pia Harmonize alieleza ama alielezea namna ambavyo aliweza kupata ugumu wakati wa kishuti hiyo video ama wakati wa kutengeneza hiyo video. Sasa baada ya video kutoka, pia juzi hapa nilikufahamisha kwamba zimesambaa sauti za Sarah ama ilirekodiwa sauti ya Sarah ambayo ilikuwa inazungumzwa kwamba alienda nyumbani kwa mrembo Nicole, na ilikuwa inadaiwa kwamba Harmonize alikuwa nyumbani kwa Nicole siku hiyo ambavyo Sarah zile sauti zilivyosambaa, ama ndo taarifa ambayo town ilikuwepo na ilikuwa inazungumziwa hivyo kwamba Nicole alikuwa na Harmonize, na ilitajwa kwamba ni siku tatu walikuwa pamoja, Sarah alikuwa pamoja na Nicole kwa maana ya Harmonize, lakini Harmonize mwenyewe aliweka wazi na kusema kwamba yeye anashangaa kuhusiana na hivyo ambavyo vinazungumzwa ama kuhusiana na hicho ambacho kinazungumzwa kwamba amelala ama amekwepo kwa Nicole kwa siku zote hizo tatu. Na alizungumza live kupitia kwenye kipindi cha Ala za Roho, naizungumzia Clouds FM, Diva ambaye ndo hosti ama anasimamia, na aliweka wazi kuhusiana na hicho ambacho kilikuwa kikizungumzwa ama ambacho kilikuwa kinasemwa kwamba mahusiano yake ama vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea. Na Harmonize kupitia kwenye Ala za Roho alifunguka na kusema kwamba drama zinazoendelea kupitia kwenye mitandao na peji za udaku na YouTube, na kusema kwamba hana tatizo na mkewe kwa maana ya SARAH, na akasema kwamba love my wife, I love my wife, na akasema pia anaipenda familia yake, na wakati mambo haya yanatokea nilikuwa studio, so sijui hasa, but all talk my family, sababu sio mtu wa kuweka mambo yangu wazi. Haya, ndivyo ambavyo aliweza kujibu ama ndio ambayo yalikuwa majibu ya Harmonize, na akamwambia kwamba hapa penyewe Diva, naongea na wewe, naenda home kwa mke wangu, so sina lolote na Nicole, ni zaidi ya kazi na mimi sio mtu wa kiki, so hamna hizo vitu. Kuhusu traki alifanya kuhusiana na vitu vingine sasa ambavyo pia aliweza kuzungumza kupitia kwenye Ala za Roho ya Clouds FM. Sasa SARAH pia aliposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na mzungumzia mke wa Harmonize, na aliandika ujumbe ambao ulikuwa ukisomeka kwamba aliandika the most expensive husband of my love, always on point baby, then aka mention Harmonize. Aliandika hivyo SARAH kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba mume wake ni miongoni mwa watu ambao wana thamani kubwa kwenye maisha yake na siku zote amekuwepo juu. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo aliweza kuweka wazi SARAH kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini mrembo sasa Nicole ambaye yeye ndo anayezungumziwa, yeye anasema kwamba SARAH pengine kuna kitu kingine ambacho anakitafuta kama hizo story ambazo zimesambaa kwamba yeye ana date na mumewe. Yeye amesema kwamba hivyo vitu sio vya kweli kwa upande wa Nicole, na akasema kwamba sasa SARAH ambacho anakitaka pengine labda analazimisha, na kama atalazimisha basi atamkosa mumewe na atabaki kuendelea kuumia, kwa sababu atakapomkosa manake ni kwamba hatompata tena na atatekwa. Manake ni kwamba vitu atakavyopatiwa inawezekana vitakuwa ni vitu special ambavyo vitamfanya asikumbuke tena kuhusiana na SARAH. Kwa hiyo ni kama warning hivi kwa mrembo SARAH, kwa namna ambavyo nimemsikiliza akizungumza mrembo Nicole kuhusiana na hilo. Kwa hiyo yeye amesema kwamba hakuwa na Harmonize na ni zaidi ya kazi, hakuna kingine ambacho pia kimeweza kuendelea. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yapo yanazungumzwa na kila mtu anazungumza kwa upande wake ama cha kwake ambacho anakifahamu. Nimekufahamisha kuhusiana na majibu ya Harmonize baada ya hivyo vyote ambavyo vilikuwa vikiendelea, lakini pia majibu ya SARAH ama kila ambacho alikifanya, na pia Nicole ambavyo ametoa kama warning hivi na kuweza kusisitiza kwamba kama SARAH anataka mumewe achukuliwe, basi yeye anaweza akamchukua na hatompata tena, halafu atabaki tu kuumia na kufake kwamba kama wako sawa hivi ama kama wanapendana hivi, lakini uhalisia unakuwa haupo hivyo. Kwa hiyo hiyo ni warning pia kwenda kwa SARAH, inawezekana ikawa hivyo. Kwa hiyo ni mambo ambayo yapo town kwa sasa hivi yanaendelea na nimekutana navyo vyote hivyo. Kwa hiyo nimekufahamisha pia, umefahamu nini ambacho kiliweza kutokea, lakini pia majibu ya watu wote. Hii ni follow up nimeweza kufanya kupitia kwenye sehemu tofauti tofauti, na namna ambavyo pia mambo yalikuwa yanaendelea kwa hivi sasa. Lakini kikubwa zaidi ni Bedroom ambayo ndiyo inazungumziwa ama imekuwa talk of the town na imeleta vitu vyote hivi baada ya mrembo ambaye anaonekana kwenye huo wimbo ama kwenye hiyo video. Una mtazamo gani? Maoni yako ni yapi? Yaandike, alafu mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa urahisi zaidi. Jioni na watu wengine ama timu ya watu wengi ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na vitu vingi na stori zote hizi kwa hapa nyumbani Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Kisha subscribe basi ni tiketi rasmi ya kuweza kufahamu zote ambazo zitakuwa zinachapishwa. Kingine ambacho ningependa kushare na mimi private, karibu sana pale Twitter pamoja na Instagram. Unaweza kufuatana na mimi, natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili itakuwa ni mpango mzima. Mombe sana Mungu, halafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote.